Uhali gani mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, lakini pia kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Ndugu mtazamaji, leo hii tunakuja kutazama katika kikosi cha Simba Sports Club. Tukiangalia tunaelekea katika hatua za usajili ambapo dirisha litaweza kufunguliwa katika mwezi huu siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Tunaona katika kikosi cha Simba Sports Club viongozi na kocha wanafanya mabadiliko ama wanataka kufanya mabadiliko yaliyokuwa makubwa kwa kuleta wachezaji wenye tija na watakaoweza kuleta mabadiliko katika kikosi cha Simba Sports Club hasa katika michuano mbalimbali wanayocheza. Kikosi hicho ama uongozi wa Simba Sports Club umeweza kutoa orodha ya wachezaji itakayoweza kuachana nao katika dirisha hili dogo, lakini pia imeweza kutoa orodha ya wachezaji ambao wataweza kuja katika kikosi cha Simba Sports ili waweze kufanya makubwa katika kikosi hicho. Moja kwa moja tunaona mchezaji Clatous Chota Chama pia yupo katika orodha hiyo, na tukitazama mchezaji huyo ameweza kufanya makubwa katika klabu ya Simba Sports Club, ameweza kufanya yaliyo mengi na ya kuvutia hasa mashabiki, lakini pia na viongozi wa klabu hiyo, lakini kwa sasa hawana budi kuachana naye ili aweze kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine, na klabu ya Simba Sports Club ipo mbioni kutafuta mbadala wa mchezaji huyo ambaye amecheza Simba kwa muda mrefu na kuleta mafanikio yaliyokuwa makubwa toka amesajiliwa mpaka sasa. Tukitazama kikosi cha Simba Sports Club kinachoshiriki michuano mbalimbali hasa ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia na ligi ya ndani ya NBC Premier League, lakini pia na michuano mingine kama Azam Confederation. Kikosi hicho cha Simba Sports Club kwa sasa kipo sokoni kutafuta wachezaji watakaokuwa mbadala wa wachezaji ambao wataweza kuwaacha, akiwemo Chota Chama, lakini pia akiwemo John Bocco na wachezaji wengine kadhaa kama Willy Essomba Onana ambao wataweza kuachwa katika dirisha hili dogo la usajili linalokuja. Na kikosi hicho ama viongozi wa timu hiyo ama uongozi wa timu hiyo kwa sasa upo tayari kutafuta wachezaji mbadala watakaoweza kukisaidia kikosi hicho ili kiweze kufikia mafanikio kinayohitaji hasa katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa Afrika. Tunaona kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa kipo mbioni kunasa saini ya mchezaji wa huko Medeama ya nchini Ghana anayekwenda kwa jina la Soan ambaye ni tishio kubwa katika bara la Afrika, hasa tukitazama katika michezo kadhaa aliyoweza kuicheza ya ligi kuu, ligi ya mabingwa Afrika, ameweza kufanya makubwa hasa kwa kuiongoza timu yake kufanya vyema katika mechi alizoweza kucheza. Tutegemee nini katika kikosi cha Simba Sports Club na tutegemee mazuri katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kwa sasa kinajiandaa kutafuta wachezaji waliokuwa wenye ubora na kuweza kuleta mafanikio katika klabu hiyo. Asante kwa kusikiliza na kutazama Semaji la CAF TV. Kama bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata updates nyingi za kimichezo tunazokuletea kila siku na kila wakati. Asante kwa kusikiliza Semaji la CAF TV.